Niaje niaje wasee. Hii ni official handle ya REWAZA Farms. Kwa majina mimi naitwa Vincent Owuor Odero na mimi ndo mwanzilishi wa REWAZA Farms. Mimi ni mkulima na najivunia kuwa mkulima. Napenda kilimo. Unaweza kuwa unajiuliza REWAZA ni jina nilitoa wapi? REWAZA ni mchanganyiko ya jina mbili. Kuna ri na kuna waza. Ri ni kurudia in English. Waza ni kufikiria, kuthink in Kiswahili, si ndio? So tunataka turudie kufikiria tena ile masomo yenye tulisoma kwa kitabu shuleni tu, ile masomo sasa, ile masomo yenye inabidi uhitimu hapa kwa ground, tuweze kufikiria tena nini tunaweza tengeneza, nini tunaweza boresha kwa hiyo masomo ya kutoka kwa shule hadi hapa kwa uwanja, si ndio? Tunaweza fanya nini kuongeza faida yetu kwa kilimo yetu, kama ni kuleta mashini, kama ni kuleta wataalamu watuongeze masomo. Sasa wale wataalamu experts wale wa uwanja, chana na saa walimu, wale wataalamu experts wale wenye wamekuwa hapa wako na ile tunaita hekima ya kilimo ama wako na ile experience, wameifanya miaka mingi. Hao ndio watu tutaleta hapa kwa ground, kwa uwanja, wataweza kutuguide, wataweza kutuambia hapana, hivi fanyeni hivi na hivi, wacheni kufanya hivi na hivi, si ndio? Na hiyo ndio mtaweza kupata, hiyo ndio masomo mtapata hapa, hiyo ndio maneno tutakuwa tunawekea hapa, hiyo ndio mambo tutakuwa tunafanya hapa, hiyo ndio shughuli yetu hapa, si ndio? Na ukitufollow ama ukisubscribe utaweza kuona zile nyayo zenye nilichukua zikafanya nikafaulu kwa kilimo. Tawapatia story. Hii si mara ya kwanza yangu kulima. Nilikuwa nalima mahali inaitwa Malaa. Malaa iko huko Kangundo Road, eh? Ukienda Tala utapita mahali inaitwa Malaa, kajiji kadogo tu, kijiji kadogo. So hapo Malaa nilikuwa nalima mmea yenye nilikuwa napeleka ng'ambo, hiyo ni crops for export. Nilikuwa nalima pilipili, nilikuwa nalima herb fulani inaitwa basil, eh? Na nilikuwa pia nalima mmea yenye nilikuwa napeleka kwa soko tu hapa Marikiti. Nilikuwa nalima hoho, ile pilipili mboga, hiyo ni hoho ile tamu, ile red na yellow, si ndio? Nyekundu na ile ya manjano. Alafu nilikuwa pia nalima mboga, nilikuwa nalima sukuma, nilikuwa nalima spinach, nilikuwa nalima mboga kienyeji, managu, terere, kunde zote nimelima. Sasa hapo shida moja nilikuwa napata Malaa, tulichimba borehole, tulichimba kisima, ile inachimbwa na mashini kubwa, lori, lakini borehole ilitoa maji kidogo sana, ilikuwa inatoa 1300 liters per hour. Hiyo ni maji kidogo, na unapata hiyo borehole inaweza toa hiyo maji only for 3 hours in a day. Unaona, hiyo ni kama 3900 liters. Kama unataka kufanya ile kilimo serious, ile kilimo yenye unataka kutia bidii vizuri, hiyo ilikuwa maji kidogo sana, si ndio? Na tulikuwa tunalima eka 1.5 na kukuwa na uwanja yenye unaweza sema hapa tutapanua, tunaweza panua, tunaweza ongezea kilimo yetu kwa hii uwanja ingine yenye imebaki yenye hatutumii, si ndio? Hakukuwa nayo. Ndio maana tuko hapa saa hii. Hapa ni wapi? Hapa ni Ngoliba. Ngoliba ni town unapita, ni jiji unapita katikati ya ukienda mahali inaitwa Yatta. Yatta ni ile ulikuwa unasikia pale GHC ukiwa mdogo, si ndio? Ukiwa youth. So kabla ukuwe youth, si ukiwa youth tena. Hii Ngoliba iko along Garissa Road vile nishawashow. Sasa hapa Ngoliba reason kwa sababu tuko hapa juu hapa down kuna mto inaitwa River Chania. River Chania ni ile mto unapitanga pale Thika. Ukienda mahali inaitwa Blue Post kuna kuanga na daraja, kuna mto inapita hapo chini. Hii bado ndio mto yenye inapita katikati ya hizi shamba za Del Monte. Ikienda hivi chini inaenda kuungana na River Tana huko chini Masinga Dam, eh. So hii ni mto iko hapa throughout, eh, haitawahi kauka. So hapo tatizo ya maji tumesuluhisha, sio? Tatizo ya uwanja kuwa ndogo, hakuna mahali tunaweza ongezea shamba, tumesuluhisha. Juu hapa mahali tuko kuna shamba mingi sana za kukodesha. Hii ni shamba ya kukodesha. Hii ni hapa tumekodesha eka 18. Hii eka 18 iko in blocks, eh? Imegawanywa vitofauti, so kuna eka 8 hapa, tuko juu ya eka 8. Hii ndio iko juu kabisa, na hii ndio iko mbali kabisa na mto, eh? Mto iko pale chini, tutatembea kwa mto siku ingine. Alafu kuna eka 2 Kuna ekari 5, alafu kuna ekari 3. Ekari 3 ndio iko karibu na mto kabisa, lakini haiguzi mto wenyewe. Sasa hapa tunataka tulime nini? Hapa tunataka tulime mboga, tunataka tulime zile tunaita vegetables. Tunataka tufanye ile kwa Kiingereza tunaita horticulture. Hiyo ni crops zile kama vegetables and flowers, lakini hatutakuwa na maua hapa. So vegetables tunataka tulime gani? Tutalima cabbage, tutalima kitunguu, tutalima nyanya, tutalima hoho ile ya green na tutalima pilipili. Pilipili itakuwa inaenda ng'ambo. Kuna soko kubwa sana ya pilipili yenye inaenda ng'ambo, si ndio? Mtaweza kuona tukifanya hiyo yote. Kuna kitu kwa Kiingereza tunaita crop rotation. Tutakuwa na rotational crops. Rotational crops zetu zitakuwa zinatusaidia juu haufai kulima uwanja moja tena na tena. Hiyo ndio unarudia tu mmea mmoja tena na tena, unaona? So tutakuwa na rotational crops kama watermelon, hiyo ni tikiti maji. Tutakuwa hapa na maharagwe, tutakuwa hapa na malenge, tutakuwa hapa na hata zile tunaita ngwashe, si ndio? Viazi vitamu. So tutakuwa na zote hapa. Tutaweza kufauluaje? Tutakuwa hapa na wataalamu, tutakuwa na ule kwa Kiingereza tunamuita agronomist. Agronomist ataweza kutupitisha na kuweza, atakuwa hapa throughout, eh? Anaishi hapa kwa shamba, ataweza kutusaidia, ataweza kutueleza vile ya kufanya ndio tufaulu kwa hii kilimo yetu. Ataweza kutuambia hii ni huyu mdudu, kama kuna kitu inatutatiza, kama ni mdudu, kama ni ugonjwa, kama ni malisho ya mmea, kama tunafaa tuweke mbolea saa hii, tunafaa tuweke DAP ya kupanda, kama tunahitaji kutop dress tuweke NPK ama CAN. Agronomist ataweza kutuguide throughout, ataweza kutuambia. Na agronomist si wetu tu, ni wenu pia. Tunataka mtuulize maswali. Tunataka ukiwa na shida kwa shamba yako, ama kama ulijaribu kulima na hukufaulu, tuulize, nilijaribu hii na hii na shida ilikuja ikakuwa hii na hii, si ndio? Agronomist wetu hapa ako na ujuzi. Tumechagua mtu mwenye ako na ujuzi, mtu mwenye amehitimu, Amefanya hii kitu miaka 20 na hiyo alianza 2000 ikianza, si ndio? Hiyo ni miaka 20 na sasa huyu ni mtu mwenye ako na ujuzi, ni mtu mwenye ameona shida zote, ametatua shida zote na anajua suluhisho ya mashida mengi, sio? Na hizi mashida zinakuanga zinajirudia. Ukipata ni ugonjwa, ukipata ni hizi powdery mildew, hizo tunaita fungal diseases, kama ni downy, kama ni nini, ni mashida zenye zinajirudia, unaona, zinaenda zikirudi. Si ati kuna shida ingine yoyote mpya. Kama ni wadudu ni wale wale thrips tu, wale aphids, wale white flies, ni hao hao tu ndio wanatutaabisha hapa kwa shamba, si ndio? Sasa huyu agronomist ataweza kutusaidia na vile ya kukinga na vile ya kutibu, si ndio? Before tutibu lazima tukinge. Nini tunaweza fanya kuzuia hawa wadudu wasije kwa shamba yetu, si ndio? Lakini hiyo tutaendelea siku ingine sasa kwa video ingine. Sasa hapa kwa sasa tunataka kuanza ku slash, eh? Tunataka kuanza kukata hii nyasi. Tutaenda sasa tunafanya ile kitu tunaita land preparation, kutayarisha shamba kwa kilimo ndio ikue tayari kulimiwa, si ndio? Ndio tuweze kupanda. So hapa tunafaa tukate hii nyasi yote, tunafaa tulete tingatinga yenye itapita hapa ilime hii shamba yote. Tutakuja tutamwaga mbegu, tutachukua seeds direct, tutachukua mbegu direct kutoka kwa kampuni na tutakuja tutawaonyesha vile ya kutengeneza vitanda, hiyo ni seed bed, vile ya kutengeneza nursery unit na vile utaweza kuzichunga hadi mbegu ikuwe kubwa. Baada ya hiyo tutakueleza vile utatoa hiyo mbegu, hiyo seedlings, sasa utaenda upande kwa shamba yako direct, ndio? Tutakueleza mbolea yenye utatumia, tutakueleza mambo mengi sana. So tafadhali subscribe hapa, follow, like, share, tumia wakulima wenzako, tumia marafiki wenzako kuwa na sisi hapa kwa hii journey yetu, sio? Tuko pamoja. Asante.